Moja katika hatua ambayo tumepiga, tumechagua magereza makubwa 10 nchi nzima ambayo ni magereza ya kimkakati. Nasema magereza haya 10 tukiyafanyia kazi vizuri yataweza kutimiza malengo yetu, sio tu kuwa na chakula cha kutosha kwa wafungwa, lakini pia kuweza kuzalisha cha ziada ili kuingizia mapato jeshi letu la magereza na serikali kwa ujumla wake.
Sababu kuna privilege nyingi tulizoziweka. Cha kwanza, tukikugundua wewe unaishi na maambukizi, tunakupa nafuu ya kazi. Lakini cha pili, tukigundua wewe una maambukizi, tumekupa fursa ya kupata chakula cha ziada. Hata kama chakula ni kile kile, lakini wewe ukipata cha ziada, ninaamini unapata moyo. Kwa hiyo wengi hujitokeza bila kujificha na hupima, na matokeo yanatolewa na sheria inabaki pale pale kwamba tunapima kwa hiari. Vinginevyo, kwa kuwa leo tuna bahati ya kukutana na chombo kikubwa cha kutunga sheria, kuna mheshimiwa mbunge mmoja alisema angefikiri wafungwa wapime kwa lazima. Tunaomba tu sheria hapo irekebishwe, wala hakuna shida katika hilo.